Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Azauliza hiyo swali.
Mi nilikuwa nataka kukuuliza swali mtumishi. Saizi makanisa ni mengi kabisa na ni vizuri kabisa, maana siku za mwisho neno lihubiriwe kote, kila mmoja alisikie au achukue uamuzi wa kuokoka. Swali langu ni kwa nini uovu mwingi sasa umekimbilia makanisani wakati wachungaji wenyewe wanaona hizo vitu, lakini ni kama sijui wanaogopa kuchukua hatua. Kwa watu uovu umejaa sana, si kimavazi, si kimaadili, vijana, wamama, wazee, kuko na hiyo shida. Hivi inakuwa shida iko wapi? Wachungaji wanaogopa kukemea ama ni nini?
Wajua haya mambo yote yanafanyika, hakuna mambo mageni yanafanyika, ni mambo yaliyotabiriwa, yote yako kwa Biblia.
Amen.
Fungua Isaia, soma Isaia 42 mstari wa 18 mpaka 20 inasemaje? Na usome kwa sauti.
Isaia inasema hivi 42:18, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wangu. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hayasikii.
Umesikia? Masikio yake yako wazi, hayasikii.
Lakini hayasikii.
Anaona mambo mengi, lakini hayatilii maanani.
Maanani.
Watu wako makanisani wanaona mambo mengi, lakini hayatilii maanani. Maandiko imesema, ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ni nani aliye kiziwi kama mtumishi wangu? Anaona mambo mengi. Kipofu anaweza akaona?
Kipofu hawezi akaona.
Kipofu hawezi akaona. Sasa hii ni mambo ya rohoni, ni mambo ya rohoni.
Yes. Ni mambo ya rohoni, ndio,
Sasa watu wa Mungu anaitwa kipofu, ni kipofu wa roho.
wa rohoni.
Anaona mambo mengi lakini hayatilii moyoni. Sasa yale yanafanyika makanisani ni mambo yako wazi. Lakini maandiko yanasema kitabu cha Aroma 8:14 inasemaje? Tusomee hiyo Aroma 8:14 inasemaje? Inasemaje? Aroma 8:14
Inasema hivi, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
inasemaje? Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa mtu kama haongozwi na Roho wa Mungu hawezi jua yanayoendelea pale kanisani, kwa sababu yuko mwilini, yuko mwilini. Sasa kuna vituko vingi vinafanyika pale kanisani. Hata mhubiri akibadilika, kwa vile Paulo aliwaambia walianza na roho akamaliza na mwili.
Na mwili.
Hiyo ni Galatia 3:3-3. Walianza na roho wakamaliza na mwili.
Na roho wakamaliza na mwili.
Sasa wale walio mwilini hawajui mchungaji Mungu
Amemwacha.
amemwacha.
Na huyu mchungaji mwenyewe huwa hajui kwamba hashtuki, hana sense za kwamba Mungu ameniacha.
Huyu mchungaji tutamsoma katika Judges 16 mstari wa 20. Hapo ndo tutasoma kuhusu huyo mchungaji, unamuuliza hajui kama Mungu amemwacha.
Inasema hivi, Waamuzi 16:20, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Inasema
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Okay.
sasa hawa wachungaji wengi ndio hao
Huwa hawajui.
hawajui, waliachwa kitambo,
Okay.
waliachwa kitambo. Mungu aliwaacha kitambo. Sasa wanapiga kelele tu pale tu,
Ndio maana hawaoni yale maovu yako pale.
yale maovu hawaoni, kwa sababu Roho wa Mungu aliwaondokea aliwaondokea kitambo.
Okay.
Hawa washirika nao, kwa sababu wale wasio ndani ya Roho, ile tumesoma Roma 8:10, Roma 8:14, ati wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
ndio wana wa
Sasa hao nao washirika ambao hawako rohoni, hawajui mchungaji wao Mungu
kwamba aliwaacha, kwa sababu ni watoto wa yule mchungaji aliyeachwa.
aliwaacha
Okay, Lazima wafanane na baba yao.
Ni watoto. Wafanana na baba yao ambayo wanafanya mambo yale baba yao anafanya ni yale anamfurahisha Ibilisi.
Exactly.
Ibilisi. Lakini hawa watu hawajui anafanya mambo ya kufurahisha Ibilisi. Hiyo ni utasoma hiyo mambo ya Ibilisi, utasoma kitabu cha Yohana 8, Yohana 8:44.
Yohana 8:44.
44, Yohana 8:44. Hapo ndio utasoma. Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Tamaa za nani?
Za baba yao.
Baba yao nani?
Ibilisi huyo.
Ndizo wapenda
kuzitenda.
Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye alikuwa nini?
Muuaji tangu mwanzo.
Tangu mwanzo yeye baba yao ambaye ndiye Ibilisi Yeye alikuwa nini?
alikuwa muuaji. Muuaji. Wala hakusimama katika kweli.
Hakusimama katika Kweli.
kweli. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Hamna hiyo kweli ndani yake. Sasa huyu mchungaji, si tumeona Mungu alimwacha kitambo.
Yes.
Sasa vile Mungu amemwacha, Roho wa Mungu amemuondokea, anaanza kuhubiri urongo, kudanganya watu.
Okay.
Unaona? Anadanganya watu. Anawaambia pokea, pokea magari. Sasa wewe utapokea gari vipi na una kazi? Eh? Eh? Naambia pokea nyumba.
Okay.
Utapokea nyumba vipi na una kazi? Sasa unaanza kudanganywa. Na maandiko yanasema Mungu anabariki kazi ya mikono ya Sasa utabarikiwa vipi na ufanyi kazi na kazi?
mikono yako.
Sasa haya yote yako kwa maandiko.
Exactly.
Na Mungu.
Okay, asante sana.
Amen.